Nitangulie kusema kama nilivyosema kwamba tuko kwenye kitabu hiki cha Nehemia, tuko sura ya 4 na ndugu yetu amesoma vizuri sana, na nimekuwa nikieleza na leo nasema tena kwamba kitabu hiki kinafunua sana dhana nzima ya uongozi, na mimi sina mashaka kwamba uongozi ni kitu mtambuka, wanasema cross cutting, kinaingia kila mahali. Kuna uongozi kanisani, uongozi kwenye siasa huko, sijui serikalini, nyumbani, kwenye taasisi. Kwa hiyo ninaamini kanisa ndilo linatakiwa litoe mafundisho au mwelekeo. Wanasiasa wanatakiwa wajifunze kanisani, taasisi mbalimbali zijifunze kanisani, uongozi unatakiwa uweje. Na ndio maana niko hapa kufunua yale ambayo Mungu aliyaficha kwenye neno lake kwa habari ya uongozi kwenye nchi, kwenye kanisa, kwenye taasisi, kwenye familia, ili tuweze kujipanga sawa sawa. Bwana asifiwe sana. Sasa kwenye sura ya 4 ya kitabu hiki cha Nehemia mstari ule wa kwanza tunaona anasema, lakini ikawa, lakini ikawa, koma. Kwenye Kiingereza anasema but it came to pass. Maana yake nini? Maana yake kuna mambo yaliyokuwa yanatendeka kwenye chapter, kwenye sura ya 3. Ndio maana kule mambo yametendeka, alafu anasema hapa lakini ikawa. Lile neno lakini linakuonyesha kwamba kuna vitu vilivyotangulia. Na ukiangalia chapter ya 3 unaona mambo yaliyotangulia kule yalikuwa ni ya ujenzi. Walianza kujenga kuta na malango ya Yerusalemu yaliyokuwa yamebomolewa na adui. Tuliangalia wiki iliyopita malango sijui la samaki la nini na nini. Sasa baada ya kueleza yale anasema lakini ikawa Sanballat aliposikia ya kwamba tulikuwa tukijenga ukuta, akaghadhibika, akaingiwa na uchungu sana, akawadhihaki Wayahudi, akanena mbele ya nduguze na mbele ya jeshi la Samaria akisema, Wayahudi hawa wanyonge. Wayahudi hawa wanyonge. Maneno ya kishetani kabisa. Je, watajifanyizia boma? Watatoa dhabihu au watamaliza katika siku moja? Anaendelea, anaendelea, anaendelea pale. Sasa mimi nikawa najiuliza swali, na nafikiri hata wewe linaweza likawa liko kwenye kichwa chako. Huyu Sanballat ni nani? Kwa sababu ukiendelea kusoma huku unamwona anatajwa Sanballat, anatajwa Tobia, anatajwa Geshem. Hawa ni wakina nani? Sasa hawa ni kati ya makundi ambayo Mungu aliyaondoa katika nchi ya ahadi kwa ajili ya wana wa Israeli. Aliwasukuma, aliwafukuza. Kwa hiyo wakawa wamekuwa mipakani na taifa la Israeli. Waliijua Yerusalem vizuri sana. Walijua utajiri wake, walijua uzuri wake, walijua kila kitu. Kwa hiyo hawa walikuwa ni magavana katika utawala wa ile dola ya Persia. Kwa hiyo walikuwa ni watu wakuu, walikuwa ni watu wenye uwezo, watu wenye mamlaka, wakiwa kwenye mipaka na Yerusalem. Na walikuwa na chuki sana dhidi ya mpango wa kimungu wa kuimarisha Yerusalem. Na ndio maana nikikurejesha nyuma sura ya 2 mstari wa 10 anasema namna hii. Anasema hata Sanballat Mhoroni na Tobia mtumishi wake Mwamoni waliposikia habari hizi ziliwahuzunisha sana, kwa kuwa amekuja mtu kuwatakia heri wana wa Israeli. Huyu Sanballat alikuwa ni Mhoroni na Tobia alikuwa ni Mwamoni. Kama nilivyosema, hawa ni walikuwa watu inhabitants, walikuwa ni watu kwenye nchi ile ya ahadi ambao Mungu aliwafukuza ili kuwapa Israel.
Kwa hiyo wakajikuta wako wamezunguka zunguka, na ndio maana nakwambia waliielewa vizuri Yerusalemu, utajiri wake na kila kitu. Lakini walipojua tu kwamba kuna mtu amekuja kuutakia mema Yerusalemu, walighadhibika sana. Kwa sababu gani? Hawa walikuwa wananufaika na ubovu uliopo katika taifa la Israel au kule Yerusalemu. Ile hali ya uduni, hali ile ya unyonge, wao walikuwa wananufaika. Kwa hiyo waliposikia kwamba kuna mtu amekuja kuutakia mema Yerusalemu, walichukia sana. Na mambo haya ndugu zangu yapo mpaka kwenye taifa au kwenye nchi. Ukiangalia nchi zetu za Kiafrika, akiinuka kiongozi ambaye anatakia mema wananchi wake, atapigwa vita kulia, kushoto, mbele, nyuma, pigwa vita sana. Na hawa wakina Tobia Muhoroni sijui na nani, hawa kwa lugha ya sasa ya kisiasa ningewaita wawekezaji. Ningewaita wawekezaji kwa sababu walikuwa wanafahamu utajiri wa Yerusalemu. Wanajifanya kama wamewekeza, kumbe wanachuma. Kwa hiyo wakiona ameinuka kiongozi ambaye anatetea maslahi ya taifa lake, wanachukia, wanapatwa na uchungu. Kwa maana nyingine unaweza ukasema hakuna mwekezaji mwenye nia ya kweli ya kujenga nini? Ya kujenga taifa la watu wengine, hayupo. Sasa sisemi tuwakatae, lakini lazima tujue, na tulishaambiwa hivyo sana na baadhi ya viongozi wetu waliokuwa wazalendo kwamba Tanzania haiwezi kujengwa na Marekani. Tanzania haiwezi kujengwa sijui na Mkenya au Mburundi au Mrwanda. Hapana, Mtanzania mwenyewe mwenye uchungu ndio anaweza kujenga Tanzania. Kwa hiyo hawa walipoona kwamba kuna mtu amekuja kuitakia heri Yerusalemu, wakaingiwa na uchungu, maana wanajua sasa kwamba hawatanyonya tena, hawatadhulumu tena, kwa sababu kuna umakini kwa kiongozi aliyekuja. Na mambo haya yako mpaka kanisani. Kanisani pia kuna watu ambao wana desturi hii kama ya kina Sanballat, kwamba wao inawezekana ni wazee wa kanisa au ni mijitu tu ambayo inaamini kwamba bila wao kanisa haliendi. Imekaa pale miaka na miaka. Kwa hiyo akija mchungaji wanamwangalia kwanza namna hivi, huyu amekaa kaaje? Wanamsikiliza. Wakiona haendani na mambo yao, utaona wanaanza zengwe. Kwa sababu gani? Kwa sababu wao hawana nia ya kujenga kanisa. Wamekaa pale kufilisi kanisa, wamekaa kuharibu kanisa. Watu hao wapo kwenye taifa, watu hao wapo kwenye kanisa, watu hao wapo kwenye taasisi. Kwa hiyo wanakuja na kauli, wanasema Wayahudi hawa wanyonge, ule mstari wa pili ya sura ya 4, Wayahudi hawa wanyonge. Hayo ni maneno ya adui siku zote kumpumbaza mtu au kuleta maneno negative. Kama wanaona Wayahudi hao wanyonge, mbona wanatishika? Kwa nini wanatishika kama Wayahudi ni wanyonge? Kwa nini wanapata hofu? Kwa nini wanataka kuanza kupambana kama Wayahudi ni wanyonge? Nataka nikwambie hivi, shetani ni mjinga siku zote na ni muongo. Anaweza akakuonyesha kwamba wewe ni mnyonge, kwamba wewe si kitu, kwamba wewe sijui ni dhaifu, lakini anakuhofia. Kwa hiyo hawa walikuja na kauli hiyo kwamba Wayahudi hawa wanyonge wataweza kweli kutengeneza mji kwa siku moja, watajifanyizia boma, watatoa dhabihu, kwa sababu lengo lao walikuwa hawataki kujengwa kwa mji wa Yerusalemu. Maanake wakijenga wale Wayahudi wataendelea kutoa dhabihu kwa Mungu wao, wataimarisha system of worship. Na Biblia iko makini sana kwamba palipo na hazina yako ndipo moyo wako ulipo. Sasa dhabihu ni hazina, ambapo wangekuwa wameimarisha hiyo system of worship, wanatoa dhabihu zao kwa Bwana, maana yake na mioyo yao ingefuata. Kwa hiyo wangekuwa na mawasiliano na Mungu wao. Hawa watu hawakutaka.
Wataendelea kutoa dhabihu. Maana yake walikuwa wanataka kukomesha mfumo wa kutoa dhabihu ili wasiwe na mawasiliano na Mungu wao. Mungu alipokuwa akisema na mimi mambo haya nilishangaa sana. Nilishangaa sana. Ndio maana unaweza ukaona swala la utoaji shetani analipiga vita vibaya sana. Analipinga vibaya sana. Analipinga vibaya sana. Na ndio maana hata Mungu hakuwaacha salama Anania na Safira, kwa sababu walishaweka nia ya kumtolea Mungu, kwa maana kwamba walisema tutauza kiwanja chetu, pesa itakayopatikana tunaipeleka kwa Bwana. Walivyosema tu vile kwenye mioyo yao, Mungu alishachukua ile sadaka, alishachukua. Kwa hiyo walipouza wakaona pesa ni nyingi sana, wakasema hii yote tupeleke kanisani. Shetani alijua wakipeleka hiyo na nafsi zao zitakwenda kwa Bwana, wakaamua kukata. Mungu akaona akasema a. Kwa hiyo usije ukadanganyika kwenye swala zima la utoaji la kumtolea Mungu sadaka. Sanbalati na Tobia walijua madhabahu zikijengwa, Yerusalemu ikiimarishwa, mfumo wa ibada ukawa mzuri, watu watamtolea Mungu dhabihu. Wanajiuliza, je, hawa watamtolea Mungu dhabihu? Watatoa dhabihu? Walikuwa hawataki. Lengo lao ni kuwazuia wasitoe dhabihu, wasiimarishe mfumo wao wa ibada. Hakuna ibada pasipo kumtolea Mungu dhabihu. Sasa iko dhabihu ya moyo, iko dhabihu ya fedha, dhabihu ya vitu mbalimbali iko. Na baada ya kutafakari sana, mimi nimekuwa nikitafakari sana historical background ya kitabu hiki cha Nehemia, mazingira yani. Nikajiuliza sana kwamba uongozi maana yake nini? Nimeshasoma vitabu vingi, nimepata maana tofauti, lakini nikawa naangalia hii historical background, nikawa nataka kutoka na concept yangu mimi mwenyewe. Najiuliza, yani nimejiuliza sana kwamba hivi uongozi ni nini na kiongozi ni nani? Tunapoliangalia taifa letu, tunapoangalia kanisa, ninapojiangalia mimi kwenye familia, najiuliza uongozi ni nini, ni kitu gani na kiongozi ni nani? Ili niweze kufanya application inayostahili kwenye familia yangu, kwenye kanisa Mungu alioniweka, na kwenye taifa, kwa wale ambao wanatusikiliza, vijana ambao Mungu atawainua kushika nyadhifa mbalimbali kwenye nchi. Uongozi ni nini? Ni kitu gani? Nilivyofuatilia nikatoka na maana ya kwangu kwa mujibu wa kitabu hiki cha Nehemia, kwamba nikaja na maana ya kwangu kwamba uongozi, nikasema uongozi ni kugusa maisha ya wale unaowaongoza, hasa wale walio mbali na wewe kuliko wale walio karibu na wewe. Bwana asifiwe sana. Narudia hiyo concept. Uongozi ni kugusa maisha ya wale unaowaongoza, hasa wale walio mbali na wewe kuliko wale walio karibu na wewe. Uongozi sio kugusa maisha ya kundi la watu wachache, hasa wale walio karibu na wewe. Huo sio uongozi. Uongozi ni kugusa maisha ya wale unaowaongoza, hasa wale walio mbali na wewe kuliko wale walio karibu na wewe. Maana yake ni nini? Maana yake kiongozi hatakiwi kuendelea kuwashibisha walioshiba, akaacha kuhangaika na wenye njaa. Tumekuwa tukipata shutuma sana wachungaji kwamba wachungaji sisi kazi yetu kutembelea nyumba za matajiri. Ukiona huyu yuko vizuri basi utamfuatafuata, utamtembelea mara kumi kumi hivyo. Lakini wale wenzangu na mimi ambao hawawezi kukupa kitu, basi hao huna shughuli nao. Tumekuwa wachungaji tukipata lawama za namna hiyo.
Na ndio maana nilipotafakari hiyo nikaona kwamba uongozi ni kugusa maisha ya watu, na hasa wale watu ambao hawako karibu na wewe, hao maskini, hao wenye njaa. Na kama sisi wachungaji tunalaumiwa hivyo, maana yake wakuu wa mikoa wanaweza wakalaumiwa hivyo, wakuu wa wilaya wanaweza wakalaumiwa hivyo, mawaziri wanaweza wakalaumiwa hivyo, na hata rais anaweza akalaumiwa hivyo kwamba wewe bwana, wewe unajitanabaisha, wewe umeshikamana tu na matajiri matajiri, watu hohehahe kwako. Kwa hiyo ukikaa unawashibisha wale walioshiba tayari, kwa sababu ndio walio karibu na wewe. Wale walio mbali na wewe hutaki hata kujua habari zao. Ni rahisi sana mimi kujua habari za watu walio karibu na mimi, kina Gerard, sijui kina John, kina Wambeta, ndio walionizunguka, wameshiba hawa. Wanajua nini? Yaani wananisikia mimi kila wakati, wanapata mawazo yangu na ndio watu wa karibu. Lakini mtu mwingine sina habari naye. Nikishamaliza na hawa nimemaliza. Kwa mujibu wa historical background ya kitabu cha Nehemia, huo sio uongozi. Huo sio uongozi. Nimesema mara nyingi walio karibu na wewe hao wameshiba, hao mawaziri waliokuzunguka wana mishahara mizuri, wana marupurupu, sijui pesa za safari, wana nini, wana medical insurance, hao wabunge hao sijui na nani wakuu wa mikoa hao walio karibu na wewe wamekuzunguka. Lakini vipi mwananchi ambaye hawezi, masikini, hata kukusogelea hawezi, hata kumfikia tu mkuu wa wilaya ni shida, hata kumfikia tu sijui katibu kata ni shida. Huyo yuko huko, unamgusa vipi? Unamgusa vipi? Wewe mchungaji, yule muumini ambaye hawezi hata kukusogelea, maskini ya Mungu, kwanza ndio umelindwa na mabodyguard namna hii, sijui mchungaji, yani anapenyea wapi? Unamgusaje? Kama hujamgusa yule, bado hujawa kiongozi, bado hujatimiza dhana ya uongozi. Ndio maana unakuta viongozi wengine wakuu wa nchi huwa wanawalazimisha watendaji wao, naambia nendeni mkatatue kero za wananchi, msikae ofisini, nendeni mkatatue kero, manake mguse maisha ya wananchi kwa niaba yangu. Ikiwezekana hata mimi mwenyewe nitakwenda kugusa maisha ya wananchi. Ndio maana Yesu alitoa mfano wa kiongozi mwema, akasema mchungaji mwema, mchungaji aliye bora, kiongozi mwema, kiongozi aliye bora ni yule ambaye anawaacha kondoo 99, anamfuatilia kondoo mmoja aliyepotea. 99 wameshiba wale wako karibu na yeye, wana uhakika wa usalama wao, wana uhakika wa kesho yao, wana uhakika kwa sababu wako salama. Wako salama. Kwa hiyo nasema kiongozi bora ni yule atakayegusa maisha ya walio mbali, yule aliyepotea, mmoja ambaye hujui usalama wake ukoje, hujui hata anawindwa na wanyama gani kule, hujui yuko kwenye hatari gani, hujui kama amekula au hajakula. Kiongozi bora kwa mujibu wa Yesu Kristo anasema ni huyo anayekwenda kugusa maisha ya yule aliye mbali sana. Ndio maana Nehemia aliamua kutoka ikulu alikokuwa anapata, yuko kwenye comfort zone, alipokuwa ana starehe na kila kitu, akaamua kutoka kwenda kuwafuata ndugu zake walio mbali ili kugusa maisha yao. Maana aliambiwa wanalia, wanaonewa, wako kwenye dhuluma, hakuna yani wako kwenye hali ya unyonge, dhiki. Unajua Nehemia kama kiongozi ilimgusa, akajua kwamba uongozi sio kukaa ikulu na kujifurahisha. Akaongea na mfalme, na mfalme akamruhusu, akatoka ikulu kwenda kwenye field. Uongozi Sio mchungaji kukaa tu ofisini na kusubiri watu wakufuate namna hii. Hapana. Lakini ni kutoka na kwenda kuangalia kondoo, kwenda kutafuta kondoo walio mbali na wewe, waliojeruhiwa, ambao hujui usalama wao, hujui. Sasa hii ni changamoto kwetu wachungaji, nasema kwa wanasiasa, watu wa serikali. Mungu anapokuweka kuwa kiongozi, hakuweki tu wewe uwe mtu wa kustarehe tu ofisini. Toka ukaguse maisha ya watu, wewe kama mchungaji. Toka ukaguse maisha ya watu, wewe kama mwanasiasa. Gusa maisha. Uongozi ni kugusa maisha ya watu, na hasa wale walio mbali na wewe, wenye njaa. Acha hao 99 walioshiba. Usiendelee kumshibisha aliyeshiba wakati mwenye njaa analia. Nehemia alijua ugonjwa mkubwa wa kiongozi ni kutaka kupendwa na kila mtu, ni kutaka kusifiwa na kila mtu, ni kumfurahisha kila mtu. Nehemia alifahamu. Na pia Nehemia alijua kwamba jaribu au mtihani mkubwa wa kiongozi ni kushikamana na matajiri wachache na kusahau maskini, au kushikamana na kusahau maskini, au kushikamana na maskini. Nirudie hapa. Nehemia alijua kwamba jaribu au mtihani mkubwa wa kiongozi ni kushikamana na matajiri wachache na kuwasahau masikini. Sasa, na hii ni ngumu sana, ni mtego mkubwa kwa sisi viongozi. Unawezaje kuongoza kanisa bila matajiri? Tuseme ukweli, unawezaje kuongoza kanisa bila matajiri wenye pesa? Kwa sababu utajifikiria unasema, sasa hawa maskini ndio tutapiga story alafu imekwisha. Umeona tunafanyaje? Lazima ukaekae na matajiri. Na kwa mujibu wa kitabu hiki ukiangalia vizuri, matajiri hawa ndio tunawaita wawekezaji, si ndio? Hawanaga nia ya dhati ya kujenga kanisa. Ni matajiri wachache sana wenye kumnyenyekea Mungu, wanaweza kutoa pesa zao kwa unyenyekevu, wasiwe na masharti. Ndio maana Paulo anasema kule kwa Timotheo, uwaonye matajiri kwamba wasiwe watu wenye kujivunia utajiri wao, wawe wanyenyekevu, kwa sababu hatari moja ya matajiri ni kuwa na kiburi ambacho cha kukataa kukosolewa na kusahihishwa. Kwa sababu ametoa pesa zake kanisani, hutakiwi umwambie acha mke wa pili, acha zinaa, acha nyumba ndogo, acha ulevi. Hataki, kwa sababu yeye anafanya nini? Ana finance kanisa. Kwa hiyo ndio hatari kwamba kwa sababu ya pesa zake, maana yake akikosea hatataka kukemewa. Wawekezaji hao, kwa sababu amewekeza, hatataka masharti magumu magumu ya kodi. Ukimwekea masharti magumu magumu ya kodi anakimbia, aone kwamba utafanya nini. Kwa hiyo huyo anasema naenda kuwekeza kwenye nchi nyingine, haya masharti ni magumu. Kwa hiyo viongozi mnafika mahali mnakuwa mko njia panda. Nishikamane na matajiri wachache au nishikamane na masikini hawa? Nafanyaje uchaguzi? Nafanyaje uchaguzi? Nikishikamana na hawa matajiri wachache, matajiri sifa yao ni kunyonya. Hakuna tajiri anataka kufanya mambo kwa ni kunyonya. Sasa ananyonya kwa urefu gani? Kiongozi mmoja wa nchi mahali pale alisema huwezi kula bila kuliwa. Ukitaka kula lazima uliwe. Na akaacha kweli watu wakala mpaka. Sasa wanakula kwa mipaka gani? Mwingine akaja na falsafa akasema ni win-win. Ale lakini na sisi tufanye nini? Na sisi tule. Lakini sio kwamba yeye ale mpaka amalize kabisa. Sisi.
Yako kwenye kanisa, yako kwenye taasisi, yako kwenye taifa lolote, hasa mataifa yetu haya ya kimaskini ya Kiafrika. Nimesema sifa kubwa ya matajiri hawa au wawekezaji kwenye kanisa, kwenye taasisi, kwenye nchi ni kutokupenda kukemewa, kuambiwa ukweli. Wakiambiwa ukweli walipe kodi, kwao inakuwa ni chungu. Na baba wa taifa hili aliwahi kusema kwamba ukiona mwekezaji anakusifia, jiulize mara mbili mbili, umekosea wapi? Umekosea wapi? Na mimi hili nalikubali kabisa. Askofu anaweza akakuhamisha akakupeleka kwenye kanisa fulani. Ukifika pale unawakuta wazee ambao wanaamini kwamba bila wao lile kanisa haliendi. Watakusikiliza unavyohubiri namna hii. Ukiona wanasifia mahubiri yako, jiulize mara mbili mbili, mahubiri yako yana kasoro gani? Vinginevyo wataanza kusema kwamba huyu mahubiri yake anakemea kemea sana watu, huyu anafoka foka sana, huyu sio nini na nini. Mimi amenikuta hayo sana, amenikuta sana. Unashuka tu kuhubiri, ile mizee yenyewe anasema kwamba haya mahubiri mbona sio kama ya dini yetu. Unafokea fokea watu na nini? Kaambia hivyo ndivyo mimi nilivyoitwa. Na nilimwambia askofu kwamba sifundishwi na mtu kazi. Uliniamini, ukanipa madhabahu, wakae watulie, waone mahubiri yanavyohubiriwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Na nilisimama hapo. Na unajua nilikaa nganga kweli kweli. Nikapiga mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, askofu ananiondoa, wale wale wazee wanasema unampeleka wapi kijana wetu? Maana yake walishanyoka namna hii. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hata hawa wawekezaji hawa ni kuwaonyesha msimamo tu, ni kuwaonyesha msimamo. Ni kuwaonyesha msimamo tu. Kwa sababu siku zote hawana dhamira ya kweli, wawe kanisani, wawe kwenye nchi, hawana dhamira ya kweli ya kuwaletea maendeleo, hawana. Kwa hiyo lazima kuonyesha msimamo. Na Nehemia anakuja Yerusalemu, anakuta hali ni mbaya katika taifa, lakini kuna matajiri ndani ya Yerusalemu ambao wananufaika na ile hali ya uharibifu kule Yerusalemu. Kwa hiyo kuna matajiri ndani ya Yerusalemu na kuna matajiri nje ya Yerusalemu, mataifa jirani ambao wameungana na matajiri ndani ya Yerusalemu, wanapora rasilimali za Yerusalemu. Nchi jirani wameungana na matajiri wa ndani ya Yerusalemu. Kwa hiyo Nehemia alipopewa jukumu na Mungu la kuja kuitengeneza Yerusalemu, hakwenda kwa mataifa jirani, hakwenda wala hakwenda kwa matajiri wa ndani. Nehemia hakwenda. Manake hawa wa nje, mataifa jirani walikuwa wakina Sanballat, wakina Moroni, Samaria ile wamezunguka namna hii. Hakwenda wala hakuwafuata. Maana wao ndio walikuwa ndio magiants, wanaojua wameweka mirija tu Yerusalemu kule kwa hiyo ilibidi wanachuma tu, ilibidi akaongee nao kwamba jamani, sasa inakuwaje na nini, akubaliane nao. Na ndio maana Nehemia alivyowaacha, walichukia, wakapatwa na ghadhabu, wakapatwa na jazba kwamba huyu mtu amekuja kuutakia mema Yerusalemu, sisi hatima yetu itakuwaje kama wawekezaji? Hatima yetu itakuwaje kama matajiri? Kwa hiyo Nehemia hakuwafuata wale wa mataifa jirani, wala hakushikamana na matajiri wa ndani waliokuwa wananufaika kwa kuharibika kwa taifa la Israeli. Nehemia aliamua kushikamana na wananchi wake ambao waliitwa wanyonge ili kujenga taifa. Sasa hii ikanipa kujua jambo la pili kwamba uongozi ni kuchagua, na kila uchaguzi una matokeo yake. Unachagua kushikamana na nani, kwa faida ipi au kwa tija ipi? Nehemia alichagua kuto kufuata mataifa jirani na kuto kufuata kuungana na matajiri wa ndani.
Yeye aliamua kushikamana na wananchi wale wanyonge ambao waliitwa wanyonge. Na baada ya Nehemia kuchagua kushikana na wananchi wanyonge, kushikamana na wananchi ambao mataifa jirani walikuwa wanawaita kama ni wanyonge, akaanza kutoa msukumo, akaanza kutoa pressure kama kiongozi. Sasa hapa najifunza jambo jingine, nikajua kwamba ili kiongozi aguse maisha ya watu anaowaongoza lazima awe na pressure kubwa. Lazima awe na pressure kubwa, msukumo. Kwa sababu ameshafanya uchaguzi Nehemia kwamba mimi sitaki matajiri wa jirani ambao wamekuwa wakihujumu nchi yetu, wala sitaungana na matajiri wa ndani ya nchi ambao wamekuwa wakishirikiana na watu wa nje kuvuna rasilimali za nchi yetu. Alikataa, akachagua kushikamana na wananchi. Lakini alijua wananchi wale tayari walikuwa wamekata tamaa. Wananchi wale walikuwa tayari hawana msukumo, hawana ari ya kufanya kazi. Hawana ari ya kufanya kazi. Lakini akaamua kuweka pressure kama kiongozi, ambayo huo msukumo ambao utasukuma mambo mpaka yawaguse wananchi kule. Nikaja kuona kama nilivyosema, kuja kuona kwamba kiongozi bila pressure ya kwako ndani kusukuma mambo, huwezi ukagusa wananchi wako. Uwe mchungaji, uwe sijui waziri, uwe mbunge, lazima uwe na pressure ya kutosha. Ndio maana kufanikiwa kwa kiongozi nimesema kunategemea ukubwa wa pressure au msukumo alionao wa kusukuma mambo. Vinginevyo ni kama vile ushamuonaga mtu anatema mate alafu inamwangukia. Hayana pressure, umeona? Anatema yanakuja kwenye tumbo lake kwenye kifua. Hayana pressure. Kiongozi usipokuwa na pressure utazungumza maneno yatakuishia mwenyewe hapa, hayaendi kuwagusa wananchi wako. Kwa hiyo hakutakuwa na effectiveness, hutawagusa. Au angalia maji, wanasema naonaga tuna mtandao wetu kule wa watu wa maji kule, wanasemaga maji hayafiki huku, hayana pressure. Yani maji yakiwa hayana pressure hayagusi wananchi, hayaendi. Lazima kuwe na pressure ili yaguse wananchi. Kiongozi tunakuweka hapa, ni kiongozi wa vijana, ni kiongozi sijui wa kanisa, mchungaji, sijui wewe ni mbunge, sijui wewe ni rais, sijui ni waziri. Kama huna pressure, maneno yako na vitendo vyako haviwezi kugusa wananchi. Na kama huwezi kugusa wananchi wakasikia wameguswa, umefeli. Uwe mwanasiasa umefeli, uwe mchungaji kama mimi umefanya nini? Umefeli. Mtu mmoja akaandika mahali akasema, the effectiveness of your work will not rise above your ability to lead and influence others. The effectiveness of your work as a leader will not rise above your ability to lead and influence others. Kama nitaweza kutafsiri vizuri. Matokeo bora ya kazi au uongozi wako hayawezi kuzidi uwezo wako wa kuwashawishi wengine. Ndio maana kiongozi mzuri lazima awe mjenga ushawishi mzuri. Kama huna ushawishi ule mzuri kwa watu wako, yani wewe umefeli tayari kama kiongozi. Huwezi kuwafanya watu wakufuate. Kwa hiyo kazi yako haitakuwa na effectiveness, haitakuwa na matokeo chanya. Kama kazi yako kama kiongozi haina matokeo chanya, wewe umefeli. Kwa lugha ya kisasa ya kisiasa tungesema jiuzuru tu mwenyewe kabla watu hawajaanza kushika mabango kwamba mchungaji hatumtaki. Kwani hujaona askofu anahamisha mchungaji kutoka kanisa moja kwenda nyingine? Yule mchungaji hajafika pale, watu washanyanyua mabango, hatumtaki, hatumtaki, rudi huko huko, rudi huko huko. Akifika anapokelewa na mabango, askofu chukua mtu wako. Kwa nini?
Kwa sababu wameshapata historia kwamba huyu hana ushawishi, na kama hana ushawishi hawezi kuwa na effectiveness kwenye kazi yake. Hapa anakuja kufanya nini? Hatumtaki sisi. Askofu, chukua mtu wako. The same applies kwa wanasiasa. Unaweza ukawa mbunge, unaweza ukawa mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, unaweza ukawa rais, unaweza ukawa, watu wakwambia bwana, umeshindwa kuleta effectiveness katika work. Sasa unakaa ufanye nini? Kwa sababu uongozi sio cheo. Matokeo. Mtu mwingine akaandika akasema namna hii. Haya ni mambo ambayo yanaibuka kwenye kitabu hiki cha Nehemia, mambo ya uongozi. Anasema all employee want to do a good job. Employee what? They want to do a good job. How they perform is simply a reflection of the one for whom they work. Kama nitaweza kutafsiri, wafanyakazi wote mahali popote huwa wanapenda kufanya kazi kwa ufanisi, lakini huo ufanisi wao huo unaakisi kutoka kwa tajiri wao au bosi wao. Kama bosi hana ufanisi, wao ndio wataakisi hicho hicho kutoka kwa bosi wao. Kwa hiyo ukikuta kanisa limelala, kanisa umelala, usiwalaumu wale viongozi, mlaumu mchungaji, kwa sababu wale viongozi wanaakisi utendaji wa mchungaji wao. Kama ni taifa limelala, usiwalaumu sijui mawaziri wa nani, mlaumu rais, sijui makamu wa rais na waziri mkuu wao, kwa sababu hao wote wa chini wanaakisi uongozi wa wale wa juu. Kama wao wamelala, usitegemee hawa watachangamka, kwa sababu hawa wakichangamka majungu yataanza. Wataambiwa, unaona? Yaani wanajidai wanafanya kazi kukupita wewe, wanajipita hawa wanataka cheo chako. Watu watakuletea maneno, alafu utaanza kupoteza confidence. Tumeona mambo haya kwenye kanisa. Mchungaji amelala, amelala kabisa. Wanaamka vijana kule, wainjilisti wanapiga kazi, wanahubiri, watu wanapenda mahubiri yao. Mchungaji atahakikisha kama hawajaondoka amewaua kabisa, amewakanyaga ili wawe wamesinzia kama yeye. Kuwapa kuhubiri hawapi tena, manake anapata hofu, anapata inferiority complex. Ndio maana nataka kusema hivi, tuko hapa tunajifunza wote uongozi. Viongozi utakaowaweka hawawezi wakazidi mashamshamu yako ya uongozi, hawawezi. Vile ulivyo ndivyo wao wataishia hapo hapo, kwa sababu mbili kubwa, au sijui mbili ngapi. Moja, wataogopa wakifanya mashamshamu kukuzidi wewe nafasi zao zitakuwa hatarini, kwamba unamzidi mchungaji wako, unamzidi sijui waziri wako. Ndio maana unakuta mawaziri wale wakubwa huwa wanawakandamiza mawaziri wadogo, hawapangii kazi, hawafanyi. Mpaka rais anasema kabisa, jamani, wapangieni kazi hawa mawaziri wadogo, kwa sababu huwa kunakuwa na hofu ya waziri mkubwa kwamba mdogo atani outshine. Nakwambia sio hapa. Hapa mimi nikikupa madaraka, piga kazi. Nikikupa kuhubiri, tumia uwezo wako wote aliokupa Mungu kuachilia vyote Mungu alivyokupa, vyote. Kwa sababu ndiyo furaha yangu mimi kuona watu wanaojifunza kutoka kwangu wanafanya zaidi yangu mimi kwa utukufu wa Mungu. Lakini kwenye siasa inaweza isiwe hivyo. Isiwe hivyo. Kwa hiyo mtu anaangalia bosi wake anacheza mziki gani. Akiwa anacheza hivi, yeye hawezi kuchangamka zaidi, atabidi acheze chini ya kiwango cha bosi wake. Maana yake akicheza zaidi, wako wambea watasema, bosi muangalie yule, yule anataka nafasi yako, anajifanya yeye anatenda sana kuliko wewe. Kwa hiyo unakuta hata kama mtendaji alikuwa mzuri vipi, mzuri vipi, hata kama alikuwa anakemea maovu vipi, kama wewe ukemei, humpi ujasiri, hawezi kufanya hivyo, ataogopa tu. Ataogopa tu. Mzee wangu mmoja walikuwa wanatufundisha wakati huo Tulipokuwa tu tumechaguliwa kuwa wachungaji, tunawekwa sasa, tulikuwa tumewekwa mahali tunafundishwa sasa, tunafundwa kabla ya kubarikiwa kuwa wachungaji. Yule mzee alisema neno moja siwezi kulisahau. Ni wazee wa kanisani wamejaa politics politics hivi, siasa siasa nyingi sana. Yaani mambo ya kimungu ni madogo, lakini siasa ndio zimejaa. Akasema hivi, akasema mfalme akikuvisha bangili akikuvisha bangili, usipite huko ukasema sema, hey, bangili nimevishwa na mfalme, nimevishwa mfalme, ukaanza kulionyesha onyesha. Tulia, kuwa mpole, kuwa kimya. Maana yake nini alikuwa anasema? Yaani kiongozi awe rais awe nani, akikupa cheo usikae ukaenda ukajifanya fanya mpaka ukataka hata kumzidi na yeye, kwa hiyo ukajifanya, kwa hiyo we kuwa mpole tu hivyo. Ndio maana nasema hivi, hii ni dhana ambayo inaangamiza sana taifa na hata institution. Ndio maana kiongozi mkuu lazima ujijue uwezo wako, na ukishajijua uwezo wako usiwazuie walio chini kwenda zaidi yako, kwa sababu ni kwa manufaa ya kanisa, ni kwa manufaa ya taifa. Kwa hiyo huyu bwana anakubaliana naye kabisa, anasema all employee want to do a good job. How they perform is simply a reflection of the one for whom they work. Mimi siwezi kuwa kimbelembele cha kukemea rushwa wakati aliyeniajiri bosi wangu wala hazungumzi kwa habari ya rushwa. Mimi siwezi kuwa kimbelembele cha kwenda field nahangaika wakati bosi wangu wala yeye hajishughulishi. Lakini bosi ukionyesha umetoka umekwenda field, nani atakayekaa ofisini? Bosi ukionyesha umekemea utaki, nani atakaye ya pamba pamba yale usiyoyataka wewe? Lakini bosi ukishaanza kuita kijiko ukaita uma, na uma ukaita kijiko, kama ni taifa limepotea, kama ni kanisa limepotea, limepotea. Kwa hiyo kiongozi una nafasi kubwa sana ya kutoa mwelekeo. Unaweza ukajiuliza, mbona watu walikuwa wanatenda kazi wamehamasika, mbona wamefanya nini, mbona angalia aina ya uongozi wako. Huna hamasa. Mchungaji mwenzio aliyopita alikuwa na hamasa, umeletwa wewe, hamasa haipo. Kwa hiyo utendaji wa watu ghafla umeshuka. Mstari ule wa 4, Nehemia kama kiongozi hakupoteza muda wa kujibu kashfa za maadui au wapinzani. Hakupoteza huo muda. Yeye alimtanguliza Mungu, akawa anaenda kwa Mungu, anamwambia Mungu, sikia, tunadharauliwa, shughulika na hawa watu kwa kuwa wamekukasirisha wewe. Anapeleka kesi yake kwa Mungu. Kiongozi anayepoteza focus ni yule ambaye kutu anakaa sasa anaanza kujibishana na critics wake, watu wanaomchallenge. Nakwambia utapoteza focus. Hao wapo tu siku zote, watakao kuchallenge wapo, watakao kuambia hujui, watakao kuambia huwezi, watakao kuambia wewe ni bure kabisa, wako. Wengine wanaweza wakawa wanasema kweli, wengine wanaweza tu wakawa wanasema kwa sababu ya chuki zao, lakini wewe huna haja ya kubishana nao wala kujibishana nao. Kiongozi anayejitambua anakwenda kwa Mungu na kumwambia Mungu, kama kuna mahali nimepwaya, naomba unipe uwezo, maana mamlaka haya nimepewa na wewe. Ndio maana unaona baadhi ya viongozi wetu Tanzania walikuwa wanasema kwamba jamani, tumtangulize Mungu, niombeni kwa Mungu, kwa sababu wanajua kwamba watu wanani criticize. Inawezekana ni kweli nina udhaifu, lakini mimi sina, ndio nimeshakaa madarakani, inakuwaje? Mungu nisaidie. Sasa unaona mstari ule wa 6, sura ya 4, mstari ule wa 6 anasema basi tukaujenga ukuta, nao ukuta wote ukaungamanishwa kiasi cha nusu ya kimo chake. Maana, angalia hayo maneno nayapenda sana. Maana watu walikuwa na moyo wa kufanya kazi.
Watu walikuwa na moyo wa kufanya kazi. Presha ya Nehemia kama kiongozi mkubwa iligusa maisha sio ya matajiri, ya wale watu waliokuwa wanaitwa wanyonge. Iligusa ile pressure kutoka juu kule. Na wale watu walivyoguswa na pressure ya kiongozi wakapata moyo wa kufanya kazi, wakapata moyo wa kujenga nchi yao, wakapata moyo wa kujenga kanisa lao, wakapata moyo wa kutumikia taifa lao. Lakini kama pressure hakuna, watu morali ya kufanya kazi inashuka. Morali ya kufanya kazi ikishuka, taifa haliwezi kuendelea, kanisa haliwezi kuendelea, nchi haiwezi kusonga. Ili nchi isonge, inahitaji kundi la watu, kundi la wananchi wawe na morali ya kufanya kazi. Na hawawezi kupata morali ya kufanya kazi isipokuwa wameguswa na pressure ya kiongozi wao mkubwa. Kama usikii mchungaji akihimiza watu kufanya kazi, usikii mchungaji akihimiza watu kusoma Biblia, usikii mchungaji akihimiza watu kuwa watakatifu, hilo kanisa watu watakuwa watakatifu? Hakuna. Kama usikii viongozi wa nchi wakihimiza kazi, usikii viongozi wa nchi wakihimiza, unafikiri watu watapata morali ya kazi? Watu watakula bata. Mwingine alisema kazi na bata. Bata ikizidi kazi haiendi sasa. Kwa hiyo wale watu wakawa na moyo wa kufanya kazi. Kanisa likiwa na watu ambao hawana moyo wa kufanya kazi halitaendelea. Halitaendelea. Na kazi, ndugu zangu, ni ibada. Kazi ni ibada. Taifa likiwa na watu wasio na moyo wa kufanya kazi, hawana moyo. Yaani unajua moyo, ile ari. Ari wanaipata wapi? Ari inatoka kwa kiongozi mkubwa. Nehemia alitoka utumwani akiwa na ari ya kufanya kazi, akaenda kuwahamasisha, akawaambia jamani, piganieni watoto wenu, piganieni wake zenu, piganieni ndugu zenu, tufanye kazi kwa ajili ya taifa letu. Watu wakapata morali. Watu wakapata morali. Hakuna tajiri anayeweza kukujengea nchi au kukujengea kanisa, hayupo. Lakini Nehemia alisukuma pressure kwa wananchi, akasema hakuna tajiri atakayekuja kulia kwa ajili ya kijana wako, kwa ajili ya mke wako, kwa ajili chapeni kazi, chapeni kazi. Tuwakomboe watoto wetu, tuwakomboe wake zetu, tuwakomboe vijana wetu, tukomboe taifa letu. Sisi wenyewe ndio tutakaoikomboa Yerusalemu. Na mimi nataka kutoa mwito kwa Watanzania wenzangu, tuchape kazi. Na viongozi walio juu yetu watoe hiyo pressure. Wakiamua kula bata, Watanzania watapoteza ari, watapoteza moyo wa kulitumikia taifa lao. Na kama tutapoteza moyo wa kutumikia nchi yetu, basi kizazi chetu kitakuwa ovyo kabisa. Hawa watu waliona pressure ya Nehemia, waliona commitment. Nehemia alitoka kule ikulu, hakutaka tu kukaa kule kwenye viti, alitoka kule ikulu anakwenda field. Angeweza kusema akae tu kule, afurahi tu kule, lakini alitoka akaja kupambana na watu wake. Watu walivyomuona, waliona pressure ya kiongozi, waliona commitment ya kiongozi, waliona kiongozi akishikamana nao, wakajua huyu ni mwenzetu, huyu ni mpambanaji mwenzetu, huyu ni wa kwetu. Morali ikapanda. Lakini watu wasipojua kwamba wewe ni mwenzao, wakajua kwamba wewe ni wa kuzunguka tu mchungaji kwenye viti virefu namna hii, wewe ni wa nini? Unajua hawatakuwa na moyo wa kutumikia nchi yao, hawatakuwa na moyo wa kutumikia taifa lao, wala hawatakuwa na moyo wa kutumikia kanisa lao. Mtu mmoja akaandika akasema, your leadership skills determine the level of your success and the success of those who work around you. Kama nitaweza kutafsiri, aina yako ya uongozi ndiyo itawapa watu moyo wa kufanya kazi au itawaondolea morali yao ya kufanya kazi. Staili yako ya uongozi, uwezo wako wa kiuongozi ndio either utawapa watu morali au itawashusha watu moyo wa kufanya kazi. Kwa hiyo kama Mahali, jiangalie. Kama waziri mahali, jiangalie. Kama mbunge mahali, jiangalie. Kama rais kwenye taifa fulani, jiangalie. Ile uwezo wako, pressure zako, ile style yako ya uongozi ndiyo itaamua watu kuwa na moyo wa kufanya kazi au watu kuamua kula bata. Bwana asifiwe sana. Huu uongozi nimesema unakata cross kwenye familia, kwenye taifa, kwenye kanisa, kwenye taasisi. Kama tunataka kuwa taifa la watu wenye kujirusha tu, sawa. Kama tunataka kuwa kanisa tu la watu wenye kujirusha tu, sawa. Lakini staili ya kiongozi ndiyo itaamua maendeleo ya kwako kama kiongozi na wale watu wanaokuzunguka. Sasa kiongozi mwenyewe, mtu mwenyewe anakula bata tu. Mtu mwenyewe hata kwenda kukagua sijini haendi. Mtu mwenyewe. Kwa hiyo utakuwa kiongozi wa kuletewa taarifa na mwisho utaletewa taarifa za uongo. Lakini Nehemia alienda field. Nehemia alienda field. Maana kama ikulu alishakaa sana, unajua, alishamtumikia sana mfalme kule, lakini ametoka kwa purpose ya kwenda kujenga nchi, kujenga taifa. Ndugu zangu, Mungu ametuweka kwenye kanisa kama viongozi. Tufanye kazi ya kuliandaa kanisa. Yesu karibu anarudi. Yesu karibu anarudi. Hatujawekwa kanisani kula bata. Hatujawekwa kanisani kufanya mambo ambayo tumewekwa tuchape kazi ili tumwandalie Yesu kanisa safi atakalokuja kulichukua. Lazima tuchakalike kwenye maombi, lazima tuchakalike kwenye mikesha, lazima tuchakalike kwenye kufunga, lazima tuingie field. Hamasa yako wewe kama kiongozi, pressure yako ndiyo itaamua utendaji wa watu walio chini yako. Kama walio chini yako wakikuzidi pressure, ndio kama nilivyosema, utakuwa unakaribisha majungu tu, au wewe mwenyewe utapoteza kujiamini, utapoteza confidence. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Mtu mmoja aliandika akasema, people don't care how much you know until they know how much you care. Kiongozi, chukua hiyo. Uwe mwanasiasa, uwe mchungaji kama mimi, uwe sijui mtu wa familia, yani watu hawawezi kujali ni una information, una maarifa, una ujuzi kiasi gani. Hawawezi kujali mpaka watakapojua kwamba wewe unajali. Kwa hiyo wewe simama tuambie, mimi kama mchungaji nina uzoefu wa miaka 20. Nalijua kanisa ndani na nje. Najua siasa za kanisa. Najua watu, hiyo haiwasaidii kitu. Mpaka watakapoona moyo wako unawajali, kwamba unakemea dhambi, unakemea ulevi huko, zinaa, kwamba unajali maisha yao, unafunga na kuwafungua vifungo vya mapepo na nini. Wakiona unajali, watajua. Lakini ile experience yako ya kwamba unalijua kanisa inatusaidia nini? Kama wewe ni mwanasiasa, unasimama unasema nakijua chama, nimekaa kwenye chama si miaka mingapi, nina knowledge, nina nini, itatusaidia nini? Tunachotaka sisi, nenda field, tunataka result, tunataka matokeo. Tunataka matokeo. People don't care how much you know until they know how much you care. Watu wakishajua kwamba wewe huwajali, hujali maisha yao, hujali mambo yao, hujali mpango yao, yani unapoteza imani kwao. Kiongozi moyo wake lazima ushikamane na watu wake namna hii. Utashikamana vipi? Utashikamana pale ambapo watu wanajua unawajali. Watu wakishajua wewe sio mtu wa kuwajali, nakwambia unawapoteza. Huwezi ukashika mioyo yao. Na kiongozi usiposhika mioyo ya watu, kama ni kanisa limekushinda, kama ni eneo bunge limekushinda, na kama ni nchi imekushinda. Kiongozi yoyote lazima ashike mioyo ya watu. Usije ukasema tu, mimi naacha wenyewe nini, nakwambia utakuwa umefeli.
Influence kwenye maisha ya watu. Ukishapoteza tu hiyo touch na mioyo ya watu, utasema mambo lakini hayatafanyika. Utakukuluka na kuhangaika lakini hakuna kitu kitafanyika. Mwisho wa siku watu watasema hatuna imani na mchungaji huyu, hatuna imani na mbunge huyu, hatuna imani na kiongozi huyu wa nchi. Hata ungekuwa na uzoefu kiasi gani wa kuongoza kanisa, unalijua ndani na nje, kama watu hawajaguswa na kujali kwako kuhusu matatizo na maisha yao, watu watapoteza moyo wa kufanya kazi. Watu katika wakati wa Nehemia waliguswa na Nehemia alivyojali matatizo yao kiasi kwamba aliwapa hamasa ya kupambana. Sasa unaona kanisa lina, kama mchungaji, lina walevi, limejaa wazinzi, washirikina huko ndani. Wewe mchungaji haikupi shida, husikii kuguswa, husikii kuumia. Kwa namna hiyo utumishi wako hauwezi ukagusa maisha ya watu. Hata askofu akisema leo nakuhamisha, watu wasema wai, mwache aende, we mwache aende, mwache aende. Kama ndio askofu ndio unatolewa na askofu mkuu, watu wanasema mwache aende, mwache aende, ni askofu hajagusa moyo wa mtu yote, hana impact, hana impact. Kama ni waziri wanasema afadhali tu atoke, atoke. Kama ni rais wanasema hana impact, mwache aende, muda wake uisha aende. Kama hauguswi na matatizo na shida za watu na maumivu ya watu unaowaongoza, utapoteza mguso wa hao unaowaongoza. Ndio maana Mungu alimwambia Musa, nenda, nimeyaona maumivu ya watu wangu, nimeyajua mateso yangu, nimesikia kilio chao, nami nimeshuka kuwakomboa, kuwaongoza. Huyu ni kiongozi. Mungu anafunua dhana ya uongozi. Wewe kwenye kanisa, wewe kwenye nchi, wewe kwenye taifa, unaguswa na vilio vya watu wako, unaguswa na matatizo ya watu wako, unaguswa na shida za watu wako. Kama usipoguswa na shida za watu wako, unapoteza mioyo yao, na ukishapoteza mioyo ya watu unaowaongoza, utaongoza kwa shida sana. Mimi nakwambia hilo kanisa utaongoza kwa shida, hiyo nchi utaongoza kwa shida. Bwana asifiwe sana. Mstari wa 7 na wa 8 pale, Sanbalati na Tobia na wale Waarabu, yule Mwarabu na Waamoni, hawa kama nilivyosema ni watu wa mataifa jirani waliokuwa wananufaika na rasilimali za Yerusalemu, wakashirikiana na watu wachache wa Yerusalemu. Walipoona Nehemia amekwenda Nehemia hakwenda kuwapigia magoti kama wawekezaji, alikataa. Walipoona hakwenda kuwalambalamba, hakuungana nao, wakaamua kupanga mashambulizi dhidi ya Yerusalemu. Ndio maana hawa watu tunawaita matajiri. Natumia hii lugha tu, sina nia mbaya, natumia lugha tu ya wawekezaji. Wako wawekezaji wazuri. Wakijua tu kwamba unawazibia, umekaa kwenye sheria namna hii kwamba mnataka kufanya kazi, lipeni kodi stahiki, lazima wakupige vita. Unanyosha sheria namna hii kanisani kwamba hapa mambo ya ulevi hatutaki, mambo ile mizee mizee ile itaanza. Kama ilikuwa inatoaga fungu la 10 haitoi. Ninakwambia usiogope, kwa sababu fungu la 10 hawamtolei mwanadamu, wanamtolea Mungu. Sasa hao ni watu wasiojijua. Kanisa litakwenda na pesa kwa sadaka za maskini au kwa sadaka za matajiri, lakini kanisa litakuwa, kwa sababu kanisa ni la Mungu. Nehemia aliamua kusimama na wananchi wake, akajua kwamba nchi itajengwa na wananchi. Kinachotakiwa wawe na moyo wa kufanya kazi, wawe na moyo wa kuzalisha. Tutakwenda mdogo mdogo, lakini tutafika. Hatuna haraka. Hata wahenga walisema kawia ufike, polepole ndio mwendo, na haraka haraka haina mbaraka. Tunakimbilia wapi bwana? Tutatengeneza kanisa letu taratibu, tutatengeneza nchi yetu taratibu, na vizazi vingine watakuja, watakwenda. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo walipoona Nehemia hakwenda kuwapigia magoti, hakuungana nao, wakaamua kupanga mashambulizi kupiga Yerusalemu kama siku hizi za kwetu za sasa.
Kama ingekuwa siku zetu za sasa, ungeona wangekuwa wanaweka economic sabotage kwamba huyu Nehemia huyu anajifanya mjanja, tutamkomoa kiuchumi, tunatoa pesa zetu zote, tuone mzunguko wa fedha utakuwaje. Umeona? Wanafanya hiyo economic sabotage kwa sababu amechagua Nehemia kutoshirikiana nao. Anambia, fuateni sheria. Fuateni sheria za nchi, na wao hawataki. Kwa hiyo nia yao, Biblia inasema, soma vizuri pale chini, mstari wa 9 ule sio wa 8, anasema ilikuwa ni kuikomesha kazi Nehemia alikuwa anaifanya. Kwa hiyo kama kiongozi, jua siku zote upinzani ni lazima. Lazima kiongozi utarajie changamoto. Uwe unafanya vizuri au uwe unafanya vibaya, lazima utazamie kwamba kuna critics, kuna watu ambao watakuwa wanajipanga siku zote kukufanya usifanikishe lile unalotaka kufanikisha, usifanikishe ndoto zako. Hao watu wapo. Lakini simama katika ile kusudi Mungu aliyokuitia. Maadamu uwe na uhakika unalolisimamia ni sahihi. Maana unaweza ukawa na ujasiri wa kishetani kulisimamia lile ambalo sio sahihi, ukang'ang'ania kulisimamia kwenye kanisa au ukalisimamia kwenye nchi. Unajua kabisa hili sio sahihi, lakini unavaa ujasiri wa kishetani wa kusimamia hilo jambo kwenye nchi. Hiyo hapana. Simamia na ufie jambo kwenye nchi au kwenye kanisa ambalo unaamini ni sahihi. Nehemia alijua ni sahihi kusimama na wananchi wake na sio matajiri wachache. Akaamua kufia jambo hilo kwamba mtanipiga, mtaipiga Yerusalemu, lakini mimi nitakufa na wananchi wangu. Hawa ndio wenye dhiki, ndio wenye shida, hawa mimi nitakufa nao. Akaamua kushikamana nao. Kwa hiyo ukiangalia ule mstari wa 9 na wa 13 pale unaweza ukaona mstari wa 9 na wa 13 unasemaje? Hebu mtu anisomee wa 9 na wa 13.
Bali sisi tulimuomba dua Mungu wetu,
Bali sisi tunamuomba dua Mungu wetu,
tena tukaweka walinzi mchana na usiku kwa sababu yao, ili kuwapinga.
tena tukaweka walinzi mchana na usiku kwa sababu yao, ili kuwapinga maadui zetu. Mstari wa 13.
Basi nikaweka watu
Basi nikaweka watu mahali pa chini pa nafasi iliyokuwa nyuma ya ukuta,
mahali pa chini pa nafasi iliyokuwa nyuma, mahali palipokuwa wazi,
mahali palipokuwa wazi, kwa kadiri ya jamaa zao,
kwa kadiri ya jamaa zao, nikawaweka wenye panga zao
nikaweka wenye panga zao na mikuki yao na pinde zao.
na mikuki yao na pinde zao.
Bwana asifiwe sana. Alafu ule mstari wa 14 anasema sasa, nikatazama nikaondoka, nikawaambia wakuu na mashehe na watu wengine waliobaki, msiwaogope, mkumbukeni Bwana aliye mkuu mwenye kuogofya, mkawapiganie ndugu zenu na wana wenu na binti zenu na wake zenu na nyumba zenu. Napenda mambo haya. Huyu ni kiongozi aliamua kufa na watu wake. Aliamua kufa na watu wake. Kiongozi anaamua kulinda watu wake, kuwawekea ulinzi. Uongozi, ndugu zangu, ni pamoja na kulinda, kuwatetea wale unaowaongoza. Kiongozi lazima ajue kuwalinda watu wake, katika udhaifu, kuwalinda dhidi ya uhalifu, kuwalinda dhidi ya uonevu, kuwalinda dhidi ya dhuluma za kiuchumi. Lazima kiongozi mzuri ajue kuwalinda watu wake. Nehemia anasema nikaweka walinzi wenye panga, wenye silaha kuwatetea wananchi wangu. Nikawaambia msiogope, simameni imara, mkumbukeni Mungu mwenye kuogofya, mkasimame na kuwapigania watoto wenu, wake zenu, ndugu zenu, simameni imara. Huyu ndio kiongozi anatoa pressure kutoka juu kwamba msiogope chochote, msiogope wawekezaji hata kama wanakimbia, msiogope chochote, simameni imara, tutaijenga nchi yetu, tutajenga kanisa letu, tutajenga taifa letu. Ni kiongozi anayejua kuwalinda watu. Kiongozi asiyejua kulinda wananchi wake, akaacha wananyanyasika, akaacha wanaonewa, akaacha wanadhulumiwa, anakosa sifa ya kuwa kiongozi. Ndio maana kanisani Mchungaji na timu yake ya uongozi lazima wajue kuomba, lazima wajue kufunga kwa ajili ya kuprotect watu ambao shetani anakuja kuvamia na mapepo na magonjwa na nini. Kazi yetu ni kusimama na kuwatetea kundi ambalo Mungu amelileta kwetu, ili adui asiweze kuwatawanya, ili adui asiweze kuwapiga. Ndio wajibu tulio nao. Na wenzetu kwenye siasa wanao wajibu wa kutetea wananchi wao wanaolia kwa sababu ya maisha magumu, wanaolia kwa sababu ya dhuluma, wanaolia kwa sababu ya uonevu, wanaolia kwa sababu ya ubabe wa watu fulani fulani. Viongozi wa kisiasa ili wajue maana ya uongozi, lazima waguse maisha ya wananchi kwa kuwalinda na kuwatetea wananchi walio mbali na wao, walio mbali na wao, waguse maisha yao, lakini wasiendelee kuwashibisha wale walio karibu na wao. Uongozi ni kugusa maisha ya wananchi walio mbali na wewe kuliko wale walio karibu na wewe. Bwana asifiwe sana. Unaacha wale 99 kondoo, unamfuata yule mmoja ambaye hatima yake haijulikani. Glory be to God. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Natoa shime kwa vijana wenzangu wote wanaonisikiliza hapa, wataosikiliza kwa njia ya YouTube. Mungu ametuita kwa ajili ya kanisa kama viongozi. Mungu ametuita kwa ajili ya taifa letu. Tuchambue dhana ya uongozi. Tunaliongozaje taifa letu kama Mungu anatupa nafasi? Tunaongozaje kanisa letu kama Mungu anatupa nafasi? Tunaziongozaje taasisi zetu kama Mungu anatupa nafasi? Tunaongozaje familia zetu kama Mungu anatupa nafasi? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mungu ndiye kiongozi namba moja anayejua theory na mambo yote yanayohusu uongozi. Kwa hiyo kitabu hiki ni kitabu ambacho kinatoa michakato yote, dhana zote za kiuongozi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Basi hatujaimaliza chapter 4, bado kuna mambo ya msingi. Mungu akitusaidia tutaendelea wiki ijayo, lakini kwa leo niliona haya ambayo Mungu amenipa tuyazungumze kwa ajili ya ustawi wa kanisa letu na taifa letu. Basi kama kuna mtu ana maswali, nyongeza, insights, basi tushirikiane pamoja kwa ajili ya utukufu wa Mungu.